Ladies and gentlemen, boys and girls, lovers of this beautiful sports. It's a laid back and loud football podcast. And yeah, tuko hapa na tunaongelea Champions League. Midweek imekuwa very interesting, To say the least.
Mbaya.
PTSD, deja vu, whatever you wanna call it.
PTSD versus Liverpool pale.
But before anything else, nataka hii cast wasalimie, yeah, waambie majina, intro tafadhali, teketeke.
Kwa majina ni MC.
Waziri wa
PK.
Mr. Long hapa.
Nimebeba Man U.
Unafaa nini kwa hii pod na tunaongelelea Champions League? Na I digress lakini yeah.
Kusherehekea Liverpool venye ilifanywa na watafanywa hivyo tena second leg. The same case to Arsenal. Kibahati bahati tu hivi. But second leg tutaona vile itakuwa.
Sisi ni washindi.
Jina utaki?
Jina utaki.
Yeah, Jenga manze. Yeah, you'll never walk alone. Biggest Liverpool supporter.
But you're walking alone.
Bro, you never walk alone when you are a Liverpool fan.
At the moment.
Yeah, manze. Yeah. Najua manze, times have been tough. Hii ndo hiyo ngoma yetu inasemanga hadi during the storm. Unaona, you never walk alone manze. Yeah, ups and downs. Yeah. Lakini si ndio maana tunapenda hii sport, man. That's why football is the biggest and
But as far as I'm concerned, hakuna ups, hizi ni down.
Si ndio nasema manze.
Max Dowman pale chini.
Bro, kuna kitu nilisikiaga. See, when you hit rock bottom, the only way left to go is up. So tushafika rock bottom and
Bado.
Bado.
bro, ati bado.
Bado.
Anyways,
Hey, bro.
Bado.
we were owned by PSG.
Hey.
Now, to our audience, let me tell you what these niggas are gonna tell you.
Owned.
Before
Hapana,
Let me.
you go there, before you go there, hapana, wacha
before wacha tukupange.
Acha niko break it down.
tukupange, hapana.
Wacha tukupange.
Niko na hii script already.
Ah, ni
Wacha
Acheni tu
sawa.
tuko na
niwaambie.
Sawa.
Mwakenya.
Acheni tu niwaambie kitu watasema.
Atafuta kwa group ya WhatsApp, awaambie.
Awaambie hiyo, wacha si tumpange.
Sasa as far as we are here,
Wacha tumwambie si.
Guaranteed, let me tell you what these guys are gonna tell you about Liverpool. Watasema tulikuwa na 0 shots on target, we had 26% possession, ni sawa. Wataongea kuhusu formation yetu, but you know, cause nishajua wase venye wanafikiriaga. Acha tu niwapatie summary.
So wacha sasa wacha tuanze.
Niwaambie tu shida ni Arne Slot, man.
Oh.
Kikosi ilikuwa imejaa 11 players on the field.
Haiko,
Possession ya 26%.
we were playing against PSG.
Ah, zi.
Hapana, hapana, hapana.
All I'm saying is
Imagine
Zi.
a quick reminder, a quick reminder.
they have been
Aggregate ya round of 16 against Chelsea. For those that nasa, relax,
Zi, nyinyi sio Chelsea.
usitupeleke mbio.
tulia, tulia. Let me land, let me land, let me land.
Tafadhali usitupeleke mbio.
Land basi.
Aggregate. Kwa scoreline ilikuwa inasoma 8-2 for those of you that remember.
Tuko champion bado.
And like I said, tukianza tu, tulia, tulia,
Juu sasa huyu jamaa
Nashangaa timu zilishatolewa.
tulia.
nashangaa rada na tunamsikiza.
Deja vu. Deja vu. This is the same team that walitutoa last season.
So as I was saying long,
Na hatukuwa na Alisson, just putting it out there. Na pia big shout out to Mamardashvili for hizo saves pia.
Dakika zio jamaa
Tulikuwa tunyoroshwe boka 6-7, but unajua kuna second leg na wanacheza Anfield, so we wait for that, man.
Hizo zote ni reasons. Sawa. Wacha tukushow.
Sawa, thank you so for that information.
See, see, we can have this conversation about Liverpool
Wacha
Thank you so much
next week.
tukushow.
for
Yeah.
Amewashow.
our show.
Sindio? So the other game that was played over that
Amewashow. Ai, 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 zi.
Hapana, hapana. Huyu jamaa utamwacha hapa.
midweek.
Huyu cheki.
So midweek hiyo game ingine yenye ilichezwa ilikuwa katikati ya FC Bayern.
PSG na Liverpool. Tunaanza na Liverpool.
So Sporting pia walicheza na Arsenal, late minute winner Kai Havertz 90 plus 1.
Wacha apeane zote, alafu sasa we go back.
Mi hata si, oh, wacha apatiane highlights.
Peana highlights.
Sawa, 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 sawa. Yeah, but yeah.
Nashangaa like PSG hawakuwa wanahitaji kusave anything.
Or game ilikuwa ya 90 minutes, anapeana stats na dakika 2.
Probably the best, probably the best team in Europe at the moment.
Wewe
Zi.
Luis Enrique, kuna kitu unafanya manze.
tusha agree ni saa long. Long. As I was saying,
Umse
Hata sidhani Desire Doue amefikisha 20.
walikuwa na squad ilikuwa imejaa 11 players. Alafu 26% possession.
No, so
Na
Mid yao ilikuwa na watu watano.
11 players, 11.
watu watano.
Kulingana
Like I said, nilisema tu wataongelele.
Kumaanisha hadi huyo false nine wao alikuwa bado kwa mid, ni venye tu.
Maanisha alikuwa bado kwa mid.
Nilisema tu wakikuja wataongelea kuhusu formation
Ai.
What happened?
yetu. Sijui kama mnaona.
Unajua swali kubwa ni who is to blame?
The slot machine ain't working.
Shatupea start, tushaona.
Tushaona yenyewe failure.
The slot machine ain't working.
Walai.
Imagine
Bro, lights out, man.
zero shot on target.
Auntie?
Tatu.
Off target. 4 saves. Yani hata hawakuwa na goalkeeper wao, hata hakuwa na kazi.
Wow.
Like
Mlikuwa tu yani good vibes.
Manuel Neuer is 40 years old and still delivering. FC Bayern pale against Real Madrid 2-1.
Nakwambia hii uondokee hii.
Hii hauondokei.
But anyways,
Tunajua vile unaipanga na tunajua vile unaingilianga timu
Tunarudi tena kwa Liverpool.
hakuna, nasema tu.
na tunajua vile tuambie, wacha kutupeleka hivi hivi.
Si nishawambia, shida ni slot machine.
Kuna
Manze.
But Slot achezi, Slot ana ako kwa nini?
Nikuulize,
Kwa sidelines anawaambia fanya hivi.
niko na swali. Haja ya coach ni gani?
Coach ni kama mwalimu.
Alafu
Sasa ukianguka mtihani mwalimu ndo utaekelea ama ni wewe?
Mwalimu wa kufunza
sasa kama mwalimu akufunza vizuri alafu.
hakuna.
Yes.
Hakunanga kitu wako funza, wewe ndo hukuelewa vizuri.
Wewe ndio hukuelewa.
Nikuulize, mbona mtoto amesomea nini huko sijui Malans ama Kapsabet, mtu huyo ana perform fiti kuliko mtu mwenye amesomea chuo fulani huko hivyo kuogeshagi.
Sasa acha nikuulize.
Teachers, man, it's important.
Liverpool wamebuy players pesa zingine mingi yenye Southampton huwezi afford.
Hivyo mi nasema, na ndio maana napatiana analogy fiti sana. Bro, unaweza kuwa na student bright, lakini akienda hapo na umpatii the right guidance, what do you expect?
Unajua
Azi.
Zi, unajua nika mi nasema zi,
hatuwezi compare studies na talent.
Na talent.
One get hiyo anala.
nasema uko na student bright kama Florian, si ndio? Si ndio? Huyu ni mtu wa 3S, si ndio? Alafu unampatia business, unafanya nini?
Unasema mambo ya Watts, huyo Watts, huyo wenyu.
Si ndio nasema?
Msee mpaka alipigwa sub kwa sababu hakusaidia hata hakuna.
Acha nikushow. Sijui kuna get, let me tell you why I'm saying the coach is a problem. Si ndio? All of these players that tuko nao hapa saa hizi, I don't think anyone is playing in the natural position, si ndio? Other than Virgil van Dijk hapo na Konate, the CB.
Defenders wote wanacheza penye wanafaa.
Bro, alafu mind you, kama tumecheza na hii formation ya 3-5-2, si ndio? Bro, backline ya 3, na tunajua defensively saizi we are really bad, si ndio? Bro, tuko na mtu kama Kerkez. Again, he's been performing really poorly. Una get? Because you've seen time and again you guys complaining about certain players. Jamaa wetu hapa is always complaining about Ugarte. Una get? Eh? Siko na get?
Huyu jamaa
Zi, mi nasema, zi.
okay, kuna kitu una point unakuwa nayo, lakini again
Sasa point yenye na drive at ni, also with the current coach that we have, bro, I don't think he's giving the team the right morale. Alafu I don't think his systems are really working. Unaona? Because we haven't had a convincing win this whole season.
So nikuulize.
And like I said, just to throw in another stat, ndo mfurahie, in the Premier League, we've already lost 10 games so far. Yeah, you jua, tumecheza how many games so far? 31 31 games.
31.
And we've lost 8 remaining.
ni 8 remaining,
And we, bro, at this point, I'm like, are we even getting Champions League this season? Next season, that is.
yeah. It's very
Unaona, we've seen players.
Europa.
The same guy had a fallout na Mo Salah, sindio? He was very pivotal na win yetu ya last season. Akapata fallout. Tumekuwa injury prone for the longest time. Unaget? So all these factors considered, again, mimi hata sikataangi, we in a very bad place, and this is probably the worst performance we've had in what, 5 seasons.
Inakuwa 5 seasons.
So but remember, worst na tuko quarterfinals za Champions League.
Sasa
Ni sawa.
Zinasema, oh, okay, me I'm saying all these things, sindio?
okay. Yeah, na tunaelewa and I get you.
Cause this guy is gonna say hizi vitu zote and how we're not performing. What tournament are you guys playing other than the Premier League?
Before I answer that, they have already seen the mistakes.
I want to put it.
What's the plan for the second leg?
No. Let me tell you something, sindio?
Sawa.
Tuambie second leg mtafanya nini?
I want to put things into context, sindio?
Ama.
Currently, the best team in form in the Premier League is Arsenal, sindio? The same Arsenal wenye wametolewa FA. This is the best team yenye iko na the best form na wametolewa FA, sindio? Bro, tumeona hadi Champions League Man City walitolewa na team kama Bodo Glimt, sindio? Na sasa sisi tukicheza na PSG, Arguably the best team in Europe saizi.
Kwanza goja.
Unajua
Ngoja, the same PSG that played with Chelsea na walikuwa na scoreline ya 8-2 aggregate. Ziko una get
kitu nafanya mimi pia niangalie Liverpool sana.
Kenya na
This is the only kikombe wanakimbiza, ndio wameng'ang'ana kufika hadi hapo.
Kwani nyinyi mnakimbiza?
Na wanacheza na jokes.
Get hatuko kwa champion.
Umse kwani wanakimbiza?
Yeah.
Man U hatuchezi champion.
Si hivyo, na kwani mnakimbiza kikombe gani?
Get sisi tunakimbiza kwa position 4, top 4 kwa nini? Kwa Premier League.
Na mchampe.
Get and get hii season hatuyuko, na kama
Bro, na kwani nini?
Mi
hatuyuko hatuwezi wekwa kama hatuyuko.
Sivyo ndo wanasema, unaona, I love how this guy amesema anakubali the current situation that they're in.
And get but this
I'm also accepting the current situation that we're in, that we're not playing well. Unaona? Bro, every other week na
So unatuconvince pia hii game nyingine inakuja second leg. Kichapo ni ile ile.
hapana. Sisemi kichapo ni ile ile.
Sasa ndio nataka utuambie what will you do different?
Alafu hadi nilikuwa nataka nimuulize kwa hiyo game, tuseme wewe ndio Slot, ndio mshinde hiyo game, ungefanya nini?
This is what I do. Bro, sijui mbona tunacheza na hiyo formation. One, clearly tunaoniwa na PSG juu defense, ndio? Sorry, hiyo mid yao, because mid yao ni crazy.
Like ujue walicheza 4-3-3.
Ndo nasema, but bro, play yao mingi inakuanga kwa mid, una get? Because hata ukicheki hadi right back na left back wanakujanga mbele sana. We've seen Nuno Mendes akicheza huko mbele. Achraf Hakimi at this point I'm convinced yeye ni striker.
Striker.
Sijui kama una get. All I'm saying is that whole mid, because unapatanga hadi defense line yao wanakujanga mbele sana. Una get? So if you could get away ya kuhold hiyo mid kwanza, bro, una get? Me, I'm saying as much as we need to play offensively, we also need to be very
And I feel
Hiyo game hamkucheza
you gonna get
hata na feel
offensive, bro.
hatukucheza cause mi nashangaa unacheki hiyo formation, eh?
venye anasema jamaa anasema pia ili kama ilikuwa thinking ya Slot. Hakuna venye unaweza weka mid wa tano
Obviously unaona kwao mid wa tano
juu ulikuwa unataka ushike hiyo mid kabisa.
This katai, okay.
kuna defending mid, kuna, so hakuna venye unatu convince, hakuna venye, like
Don't get.
Pia nasema this is what I'm saying.
hakuna
Also ukiangalia form ya our players, si ndio? On paper it's supposed to work, si ndio? But we've seen mtu kama, tell me that you've seen Mac Allister play and tell me he's the same player who was there last season. Niambie. And I'll give you a very good example.
Penye naweza kusupport, penye naweza kusupport.
And I will give you a very good example.
Yeah?
We have a player like Alexis Mac Allister.
Yeah.
Probably not the same guy mwenye alikuwa last season. We have Mo Salah. We know your drop venye imekuwa so far na fallout na Slot and all that stuff. Sindio? We've seen Gakpo this season. Sindio? We've seen all these players wa Liverpool venye wamekuwa wakicheza. Bro, signings zetu si kama, again, the only proper signing we've had ni Hugo Ekitike. Una get?
Isak.
Words Isaac.
Injury. He's been out for the longest time.
Lakini aliguza hii game.
Sikatai, but bro, una expect output na jamaa amecheza tu game moja na ameingia kama sub on that kwanza.
So mi kenye naweza kuuliza,
Alikuwa anafanya
Si alitoka na ACL injury, bro.
na atukatai.
mlimbuy na
This is not all I'm saying is
Hata anapotelea swali yako. Juu hakuna venye mlimbai na injury.
sipotelei swali.
Hamkumbuy hivyo.
Sikatai, but all I'm saying is injuries, bro, this is football. Ndio.
Najua. But
And you know how much injuries. To a very good example ni Aston Villa wenye wamekuwa wakicheza kwa Premier League. Na hizo injuries zote wamekuwa nazo. But now cause some of the players are coming back, who knows, maybe if nani atacheza vizuri cause he's back, tumeona akicheza, ndio? Kumeona glimpse hapa na pale. Una get? Uliona hadi Wirtz has shown, glimpse of brilliance. Una get? Next week wanakuja Anfield, si ndio? I'm sure coaching staff wameenda wameketi na team and there kuna resolutions zimemekiwa. You understand? So we just be patient, we wait. We're gonna have this podcast next week. Si itakuwa midweek next week.
Lazima.
Hey, we're gonna have it. Hata mkitaka by the way tunaweza stream hadi live, man. That's all I'm saying. Alafu mtani grill, live, si ndio?
Cheki damage control.
Si damage control.
Unacheki damage control venye inakuanga live live.
Anapotelea
Si damage control.
Live live.
Ni nini?
Ai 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 ai.
Eh.
Yaani umetutoa chakula kwa mdomo yani. Hey, umse huyu.
Eh?
Juu haujajibu swali.
Nasema tu.
Lakini at the end of the day
See, una get kwanza the fact that me, I'm taking my L, man. We lost 2-0.
We si u take L.
I'm taking my L.
Already hiyo L isha happen. Sasa unachukua Z.
Sino nasema, and I'm taking it proudly. We lost because we were the weaker team.
Z Z.
We was the weaker team.
And I'm taking my L, bro. Yeah.
Naweza sema aje?
So hata
Like I said, to our audience and people who love this sport, man. Yeah, sometimes you win, sometimes you lose. Kuna ups, kuna downs.
Usiseme sometimes.
Yeah, it's what happens now.
Motivation speaker.
Mmekuwa mkilose. Si sometimes, mmekuwa mkilose.
Hizo sometimes ndo zimefanyika hii season.
They are walking alone.
We're not walking alone, man.
They are walking alone.
Bro, mi kenye imenishtua sana sana ni like forward yao ilikuwa imeenda sijui ilikuwa imeenda kufanya nini huko.
Sijui kama mna get. Mwona, let's leave Liverpool alone. Let's talk about PSG na strengths wako nazo. Ndio? That team, again, Luis Enrique has done an incredible job. Ndio? Na players wenye wako nao. Unaona, we have Dembele hapo. Probably tungefungwa mabao kama 6-7. Unaona? Wako na Desire Doue. Players are on very good form. Wako na Vitinha kwa hiyo midfield. João Neves, bro, whatever he did to us hata sitaki kuongelelea. Una get?
Unajua?
Defensively wako na Marquinhos. Si ndio? Huyu jamaa mwingine wao mrefu, what is his name?
Tupewe kikosi yote ya PSG.
I'm forgetting.
Anacheza side gani?
CB wao. Pacho, anaitwa Pacho.
Pacho, Pacho.
Pacho pia. Bro, all I'm saying is that squad is proper. I mean, the whole reason walienda cause watakuwa wameenda back to back.
So akina Konate.
Una get? Kwanza nilikuwa nasikia in history no team has won the treble twice in a row. Una get? Na they might as well go, cause tunaona hadi Ligue 1 wataenda washinde treble, si ndio?
Ilikuwa ni yao.
Alafu saizi these are the same people wenye walichapa Inter Milan kwa final last year. These are the same people wenye walitutoa kwa Champions League last season.
Ako na
I don't know why you're writing these guys off.
Mi kenye nasema ni
Una get? All I'm saying is they were a better team. Una get?
zi
Sijui kama sometimes unakubali tu. Kuna team tulithirasha watu 7-0.
lini lini though?
Una get? Na nasema tukiwa in proper form. All I'm saying is it's very possible.
Lini?
Get. Swali yangu ilikuwa simple.
Which season?
Bro.
All I'm saying is it's very simple.
PSG wako venye wako, hatukatai, ni wanoma.
No, nasema
Lakini mko na game next.
sino nasema aje hivyo sijasema tunaachilia.
So you just utaachilia tu iende tu hivyo because mnapana team noma.
Mimi sijasema tunaachilia. All I'm saying is, you know, hiyo fixture, na nimesema bro, if you get a way to hold hiyo mid, una get?
What would you do? Do you different? Mid.
'Cause alafu nashanganga mbona siku hizi tunachezanga na highline hiyo design. Tunafunguliwa aje hivyo, una get?
Acha nikushow game yenyu.
Alafu ulisema we were just talking here before I think hizi kamera zianze kuroll.
Ai jenga.
Mkasema kuhusu hadi substitutions.
Ai.
Again, hii ni coach, una get?
Unacheki?
Tulipiga 5.
Acha nikushow.
Help me understand why you would bring player mwenye hayuko experienced acheze kama sub kama Trey Nyoni, alafu umekalisha mtu kama Salah ama kitu kama hiyo.
Acha nikushow.
Because also experience really matters hapa.
Huyo Nyoni.
And just to put it into perspective, the only African player,
So acha nikushow kwanza.
Wacha Joel ongee.
the only African player with 50 goals in the UCL is Mo Salah.
Huyo Nyoni.
Sawa.
Una get?
So ulikuwa na prefer Mo Salah aingie na si Nyoni.
Aingia kama sub. That's all I'm saying. Na si Nyoni.
Nyoni unajua aliingia sub saa ngapi?
90 90?
90, hata game ilikuwa inaisha.
Acha nikuulize, and it's a very good thing amesema hivyo. Kai Havertz aliingia saa ngapi na aliscore? Aliingia kama super sub.
Bro.
All I'm saying is aliingia kama substitute.
Si hadi huu player wenyu anaitwa aje?
Listen, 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 listen.
Huyu Youngin anaitwa aje?
Rio Ngumoha, listen.
Bro, so unataka kusema eh?
Listen, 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 listen. Who scored your goal?
Si ni Kai Havertz?
Aliingia kama nini?
Super sub.
Exactly. All I'm saying is substitute also matters.
But
You gonna get?
unacheki?
I love how you're going. Abu, I need you to restructure your question.
Z.
Uniulize vizuri.
Sasa si chill, chill bana, chill. Chill.
Kuwa mpole.
Kuwa mpole. Acha tukupange sasa. Imeisha.
Panga. Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Imeisha. So goja. Kuna huu nini, huu kijana wenyu. Umesema anaitwa sijui Ngamia ama nani huyo.
Ah, acha matusi. Acha matusi.
Huyo. Unacheki huyu kijana kuna time aliingia super sub na akafunga. So unasema huyu Nyoni like kuna time si kwa prime amefunga, kuna time alifunga.
I don't think hata akona goal so far. Rio Ngumoha. Oh, yeah, lakini si kwa UCL.
Aliingia kama super sub na akafunga. So hadi huyu Trey Nyoni angeingia na afunge. So sijui unapeana reason Mo Salah angekuwa at least hakuna kitu kama hiyo.
Okay, do you watch football?
Hakuna kitu. Bro, hakuna kitu kama hiyo.
All I'm saying is, at the end of the day,
Tema do you what you
Na si nami namshow hakuna kitu kama hiyo.
Unaona hizo maswali zake za throw off.
See, all I'm saying
Si ndio usahau muli bro.
Yeah, na kupata na kuona tena sana.
ile kitu yenye anasema ni, as a coach you need to look on quality, si ndio? Una get? Sometimes experience ina matanga kuliko, 'cause kama nyinyi, there's a reason why sometimes hamchezeshangi mtu kama Lewis Skelly. Ukweli uongo?
Ukweli, but
Una get, bro? As a coach you have to look at all these things. Siko una get?
Yesu.
Eh?
But
Jesu.
Juko una get?
now kitu jamaa anatupoteza.
Eh? Acha nikuulize, acha nikuulize, acha
Kitu
Ga
nikuulize, acha
for now
unatukulisha
nikuulize, acha nikuulize, acha nikuulize.
hatuangalii kama coach because hatuwezi kuwa coach for now, you get?
Let me ask a good question. Between Ayden Heaven na Mazraoui, unaweza chukua nani?
Between Ayden Heaven.
Na Mazraoui. No, I'm just saying.
Mjibu.
Unajua kitu ambacho simjibu. Juu jamaa anatake advantage na kupostia kiswali, unaniget?
I'm not taking advantage. Ah,
Tusahau bro.
Tusahau what you're talking.
si nakuwa rational.
Ninaona tactic yake, naiona.
Nishaiona
Na sijui mbona namuenable huyu kijana huyu.
naona ukiangalia kwa hivyo atakuwa ameongea sana kutuliko juu.
Enabler. Hakuna, bro. Mi nimekuuliza, who would you pick between the two?
Like
Havertz.
Between Kase na Mainoo, who would you pick?
Mazraoui huyo.
As a more in terms of experience.
Bas. Usiongelele experience bro.
Ah, sawa, ni sawa, ni sawa.
Unaweza kuwa
Hata currently.
Mainoo.
experience.
Sawa.
So unataka kuniambia by the way, mbona unasema
Mi sisemi kila wakati. All I'm saying is as a coach. I'm not saying necessarily.
hiyo time unasema Mo Salah angechaguliwa na asikuwe ni Nyoni.
Eh, 'cause na get unashangaa mbona.
So una feel Mo Salah angekuwa na hiyo
Okay, si ndio? So tunasema kama like one of the biggest reasons why ufai kupatia mtu kama Mo Salah 90 minutes saizi because of age. Players get old. Mpatieni easy minutes zenye zimebaki aperform. Una get? Ama chezesha Federico, I don't know, something.
Chiesa.
Alafu mind you, kama saizi, sindio? Last season we had Alisson, sindio? Because hata like aggregate ilikuwa 1-0 tukitolewa na PSG. Unaget? Bro made proper saves as a goalkeeper. Unaget? Okay, my point is squad venye inakaa plays a very big, big, big role on how the team is gonna perform. Case in point, you've seen how you guys have been performing mkiwa na Kepa in goal na compared mkiwa na mtu kama David Raya in goal. Siko una get? Siko unanielewa?
Na kuangalia.
Siko unanielewa?
Huyu msee, hapana,
Siko unanielewa?
Hapana, akubali tu alinyoroshwa
jenga.
Si, na mi hata sikatai. The
na hakuna
Like asha hiyo kwanza ndo.
fact it's how you're putting it, ni kama nakataa.
So wacha ni washow.
si tunakataa, but sasa
Unacheki una
Nakubali.
like venye unakubali.
next game
Hapana.
Anyways, hiyo game ingine na wanakuja Anfield kwanza.
second leg bana, mjue vile mtafanya bana.
So unasema Anfield huko mnawanyorosha.
It's gonna be all I'm saying is it's gonna be a tough game, man.
Hayuko sure.
Sidhani, not for PSG.
Anasema kama Chelsea hawakujitoa pia wao.
And mind you, PSG wanakuja on okay, history has shown it that this can happen.
Zi, unacheki?
Unaona 2019, eh bro, tulienda second leg tukiwa 3-0. This is okay, this I'm just saying it's possible. Una get? 2019 tukicheza na Barca UCL, si ndio? Tulienda second leg tukiwa 3-0. Una get? Tulipata hata goal scorer mwenye tuko tuna expect, mtu kama Divock Origi ndo alikuwa, sijui kuwa na get.
Na get.
So all I'm saying is, with the proper mentality, hapo ndo niko, proper mentality, with the proper mentality, with the proper mentality.
Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni nyinyi kama mafans mko na hiyo nini.
So nikwambie kama kuna kitu Arsenal wanakwanga na main character syndrome, eh? Alafu what they lack is proper mentality to go win, because that's why they always finish second kila wakati.
Si tulishinda juzi game yetu bro, 1-0.
Ulipatiwa title gani juu ulishinda hiyo game?
Winners.
Eh?
Mna mbaya mbaya.
All I'll say is that Arsenal are a very big winner.
Si actually twende game yetu juu sasa tumeongelelea Liverpool sana sana. Na huyu msee kitu anaitikia
Yeah, so my next so Arsenal played against
14.
Sporting.
Araujo hapo walicheza kie. All I'm saying is, what do you think about a late minute winner from Arsenal?
Naweza sema tulishinda.
Jiconsolidate. I need you to gather yourself vizuri.
Acha nikuchapie. At the end of the day, hiyo day tulishinda. Na kama tungeshinda like
Ulifikiriaje? What did you think about that whole game? Was it a tough fixture? Was it easy for you guys? What do you think?
It wasn't easy.
Sporting, bro.
It wasn't easy juu.
Si rahisi.
And it leads me to my next point. A one goal cushion inafanya utakuwa worried, and if that team played the way they did, trust you me, they're gonna go to the Emirates Stadium and do magic.
And do magic.
Azi, hizo ni mbwembwe na
And like I said, I've said on this podcast time and again, whenever it matters, Arsenal doesn't show up,
But Arsenal doesn't deliver.
yeah.
doesn't deliver. So the same question you asked me, because you guys are having the second leg next week, what do you think that fixture is gonna look like?
So unaona unacheki kama nani, kama mtu kama anaitwa aje? Gyökeres.
Unalag ama
Najaribu kufikiria tusha nini, tusha wapiga moja kwao. So kwa mentality yao wanakam lazima warecover hiyo moja na wafunge ingine moja extra.
Okay.
Na hiyo si like ni rahisi kufunga. But akieka Kepa hapo kwa kipa bro.
I love how unasema ni rahisi.
Kepa yenyewe anapeana.
But niko sure Raya atacheza like full squad yenye tunachezanga nayo Premier itakuwa. Na sasa hapo na feel tutapika mbaya.
Hey, na kurudi tu hapo kwa Liverpool. PSG wako na whole week off tukipatana na wao. Na sisi tuko na Fulham weekend. So
Timu ndogo.
Okay.
Timu ndogo.
na usidiscredit team kama Fulham.
Unacheki
Kwa Arsenal
So PK, what do you think about Arsenal and Sporting?
wanafaa game inakuja second leg, Arsenal mnafaa mkuwe na mabao za mapema.
But the only thing I love about Arsenal ni ati wamefanya Premier League tumepata an extra spot. So cha confirm that fifth spot kwa nini?
Juu
Juu
Kwa
wamefika nini?
ya nini? Juu ya FA.
juu hiyo win wenye ulikuwa nayo.
Ama
Hiyo win yenye mlipata ime jua hii format mpya ya UCL. Sasa tumesha confirm hiyo fifth spot. So it's that.
Next season. Ai.
So Premier League ni tunapigania watu teams zinapigania.
We might actually, if things go well and Nottingham waendelee kushinda, what is the other team? Tunaweza pata maybe 7 slots. Na slot aende.
7
You will be lucky. Sasa Arsenal, they need to mabao za mapema.
The Gunners, eh?
Unaget? Mabao za mapema. Juu hiyo late win.
Hiyo si convincing, lakini pia bro tulishinda.
Si convincing. Yeah, mind you, all I'm saying is,
Na again, Raya amewabeba.
Raya had
Hey, mi Raya bro.
Unaget?
Raya mi hata uja aongezewe like contract. Ai, umse anatuokolea bana.
na Golden Glove apatiwe.
Apatiwe already, hata hapo sasa apatiwe kwa sababu
Bana jo.
Mi nasema 5 saves za David Raya. All I'm saying, he's very, all I'm saying is that guy ndo Donnarumma wenu wa hii season.
hapo tuli azi.
Na the time wana change wanaweka Kepa, mambo inaharibika.
Kepa.
Film ilitoka hivyo game za mchezo tu.
Ni nani? Ni Arteta hapo, sijui alikuwa anafikiria nini, but naona ameanza
Ati ina rest Raya.
sahii Raya akikosa kucheza. Hata unaona akina nani ni kama waamini Kepa, akina Gabriel huko nyuma juu ball zinapita tu. Unashangaa rada.
Yeah, another news, players from Liverpool, Luis Diaz pale FC Bayern. See what he did, man. Na Harry Kane pale 2-1 victory over Real. Is it something you guys expected? Ama because that one was also a very tough fixture.
Nilikuwa
Yeah, I had hope, nilikuwa na hopes mingi sana kwa Real. Naona Valverde, najua.
Wanasemanga he's the most complete nini saizi.
but unaona nini Madrid wangea draw na Bayern. Kama Arda Güler angeona Trent akimake run fulani hapo, wange equalize.
Pia kuna watu wengine wanasema the reason why that game was tough. Hiyo game ilichezewa Real, si ndio? Ilikuwa hey, Bernabeu.
Bernabeu.
Okay, damn.
Walai, alafu unacheki nini Real Madrid sijui ni like sijaget mbona wanachezesha Arda Güler.
Yeah. Mnafikiria nini kuhusu Trent?
Trent niliona hiyo game alikuwa alinyimwa ball sana.
Yeah. Lakini alijaribu.
Angepata alijaribu.
Na hata kama hiyo goal ya kwanza ilikuwa fault yake.
Sasa I think ndo maana alikuwa anacheza juu niliona, alafu hakuwa anapata ball.
Alijituma sana. Ni venye hakuwa anapata hiyo ball.
Kuna run niliona amemake Kama angepati Arda Güler aliopt kupatia Mbappe badala aswitch side ingine.
Alafu
So hadi nani, Bellingham, bro, tulikuwa tunashinda tukisikia Belili Belili.
Belili, Belili.
Bro, flop.
Watu wengine hapa wakanyoka, lakini
Alafu sana sana mafans wa Man U wanakuanga
Ah, bro.
Real.
Madristas. Juu ya Ronaldo.
Bana jo. Lakini
Alafu watu wako Spain bila hiyo S kila wakati.
Sikia jamaa.
Zinasema tu.
Ni depression, usijali.
Anakapitia.
Haya, Barca Atleti.
Anakapitia tu. Hii game pia ilikuwa ngumu.
Siamini.
Cubarsi red card pale.
Bana jo.
Hiyo ndo ilichange game yote.
Bana.
Ilichange everything.
Everything.
Lamine Yamal pale haonekani.
Though huyo kijana ni hatari.
Ni hatari. Hata Rashford alijituma huyo game.
Rashi,
Bro. The best decision Rashford made was kutoka.
Kwenda huko hivyo.
Hapo anajituma.
Na bado ako on loan.
I think bado ako on loan.
Huyo msee, yeye ako fiti.
Kwa loan bana.
Hata sidhani ako na obligation to buy.
To Man U.
Sidhani kuna obligation to buy.
Sijasikia.
Sidhani hiyo loan iko na obligation to buy.
Alafu unaweza ona akirudi Man U.
Alafu unajua Rashi pia ni mzee saizi.
Ashine. Hapo na hapo. 30, amefika 30.
Wanaweza kuwa reluctant sana. I think he's what, 29?
Hajafika 30.
He's 30 maybe.
But kama wanapatia Casemiro, Man U, unajua Man U ni Man U tu.
Bro, lakini tujue tu. Kase saizi nimejua amejiredeem. Kase in the beginning of the season alikuwa tuongee tu kweli, alikuwa outside.
Si lazima, like, unacheki last season wanaanzanga kushine. Alafu kwanza venye hii ni mwaka ya World Cup, lazima ushine ndio uitwe
Lazima ushinde,
Nimeona kwa squad ya nini ya
ya Brazil.
uguze nini World Cup.
Brazil.
Lazima unaona hadi Luke Shaw. Hebu angalia Luke Shaw kutoka nijue Luke Shaw wakati inafikanga ni wakati wa kushine kwa kama World Cup hivi, huwa hapati injury.
Na ako Euros, hadi Euros jamaa ana perform fiti sana.
Apatangi injuries for some reason.
Na Maguire aliongeza contract. Mliona hivyo?
Maguire sikusikia alikuwa na makesi sijui wapi. Ulienda aje?
Aliongeza contract ingine nimeona.
Ama players zinashanganga sana. Tulikuwa tunaongelelea Atletico na Barcelona, tumekuja kuongelelea
UCL Atletico.
Man
Man U.
Free kick, nashangaa bro.
U bana jo.
Tunapatianga ya time mingi sana. Julian Alvarez.
Kama venye unaweza sema huyo Szoboszlai wenyu, Alvarez ako na top bins zake pale.
Ni kama kila timu iko na huo player hii season.
Iko, Man U Fernandes, Arsenali naweza sema Declan
Declan.
Declan.
na Zubimendi kidogo wakiweza mpea chance. Na nani mwingine?
Afanya mambo yake pale pale.
Na nani mwingine?
Chelsea hawana.
Chelsea Palmer sijaiona Chelsea by the way hawana.
Only penalties bro.
Na kuna msee mmoja Caicedo bado.
Bado bro. Sasa Chelsea unasema nani?
Chelsea.
Chelsea,
Isipokuwa Joao Pedro na si ati ni free kick taker, lakini
Tottenham walikuwa na Maddison.
Maddison alikuwa mnoma.
But sasa sijui, sija understand mbona Tottenham walisign. Tulikuwa tunaongelea.
Wewe manze na
Guza tu juu ushaguza.
But tupatie nani flowers zake.
Nishaguzilia, tulikuwa Alvarez man.
Na Diego Simeone bro.
Siku hizi unaona anafunga, like anashinda team akiwa amekimbia kwa nini?
Antics lazima
Kwa fans.
Hata si kwa mafans, anaenda akiwa ameingia kwa tunnel teke teke, hata asalimii coach.
manze. Kwa tunnel. Manze.
Kwenda kuenda.
So, yeah, manze. Hiyo game ingine ilikuwa?
Zilikuwa ni Atletico, Barcelona, Bayern na Madrid, Arsenal, Sporting, Liverpool 7-0.
Liverpool, PSG.
So, tukiwrap up, ndio nataka mniambie semis. What do you guys think zitakuwa zinakaa? In short, niambieni who's gonna go through. Ni waran teke teke. Ndio?
Tungefanya aje next nini?
No.
Leg 2. Tuangalie leg 2.
After leg 2.
Oh.
Zizi na saizi nasema tu saizi before leg
Hiyo like two
Oh.
2.
Liverpool washa.
Predictions zako.
The same. So si tutapatana na
Maybe I will make predictions. So
Jamani hater, huyu jamani hater.
huyu jamaa anajua hata ni venye hiyo nini yake ikam kwa akili, lakini kuna kitu msee anatufanyia. Inaitangwa aje?
Arsenal Sporting.
Oh, so Arsenal Sporting second leg nashuku tutawatoa.
Yeah.
So hiyo sport ni Arsenal semi.
So Arsenal proceeding.
Then kwa hii ni nyingine ni nani na nani? Ni Madrid ama na Barca na Atletico.
Barca na Atletico.
Nashuku unacheki Barca the last time ndivyo kulienda wakatolewa na nani? Walitolewa na Inter Milan ama ni?
Inter Milan, I think. Yeah.
So I think the same thing ita happen mpaka watatolewa. Tuko na Atletico.
Mse naona hiyo green. Ashajua na finali huyu.
Atletico, bro.
Hiyo side nyingine.
Hiyo side nyingine.
Liverpool PSG.
PSG.
PSG all the way.
Sawa. Aha.
Aha.
Bayern Real.
Nashuku Real Madrid inaweza fanya kitu.
Comeback.
Juu ni goal moja tu.
I highly doubt, man.
Goal moja tu.
Bro, nasema kutoka Harry Kane aende Bundesliga ni kama hizo trophies zinamfuata kiplani, so
Juu na feel, unajua naona
sijui amfai kudiscredit Bayern.
unajua mbona na wa discredit kwa sababu hiyo game Madrid like ni mistakes zao tu zilifanya wasifunge. Like ilikuwa ilienda ni 2-1 ama ni 2-1.
2-1.
2-1, 2-1.
Alafu pia ukiangalia Mbappe, Mbappe ni
Lakini huyu jamaa kwani score kwa kila game, man.
Mbappe ndio nakushow Mbappe ni hapana.
Ni machine, goal machine.
So una feel Madrid hapo wataishia.
Tuende kwa Red Devils hapa. Our dear sister. So yeah.
Okay? Ni sawa. Ni sawa.
Yeah.
3 weeks no game, hakuna mechi yani.
Tuna watch Champions.
Wala la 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 la.
FA tuliona vya kulienda Champions tushaona sasa.
Tuna invite mkuze muwatch Liverpool na PSG.
Na support PSG juu.
Kuza hauna option nyingine.
Mwenye tuko naye hapa asha lose hope.
Sijasema nime lose hope, my guy.
Ah, si tumeona, si umesikia pia wewe.
Tumesikia tumepewa Mwakenya mzima.
Tumesikia bana, hakuna uongo. Alikuwa na a whole 1 hour tuelezea venye.
So folks, in kama Nat Geo, this is what we call this is what we call misinterpretation. This is what I mean nikisema being misquoted. So yeah.
So
Hata shule alikuwa nje ya nini ya dirisha, so continue. I digress.
So tukienda kwa Man U, nataka utuambie venye like
At Champions League, Man U versus no one.
like tuambie nini kunaendelea, like for the past 3 weeks umekuwa ukifollow players wenyu, unaona kenye wanafanya juu si understand mnawalipa kwa nini?
And I watch women's team siku hizi.
Juu
Nimewambia Maguire amesaini contract. Yaani niko rada na venye kunaendelea, lakini for now tunaongea Champions. Champions si kama sisi ni kuwatch tu.
oh nini mafans.
Usema umse alikuwa na watch Winter Olympics, so just know.
Watch it.
Mi kenye naweza kushow ni si expect game yenye mko nao next mlose kwa sababu bro
To lose. Tutapatana na timu gani?
mnapewa 3 weeks ku revise
Confirm. Acha ni confirm. Juu sasa kulingana
Anyway, ukiconfirm usitupatie hiyo prediction ya UCL.
ya UCL.
UCL.
Sporting Arsenal.
Arteta anapoteza kila kitu hapa. Juu sasa kutakuwa na comeback.
Napenda, I know you love yourself a good underdog story.
Kutakuwa na comeback hapa.
Sporting.
Sporting watashinda.
So we're seeing a Portuguese team going on to the semi-finals.
You have to stop Arsenal.
I absolutely love that. So the other one ni Barca versus Atleti.
Tiko.
Unajua wanaenda nini? Wanaenda huko kwa Atletico.
Wanaenda home ground yao. But home haimati siku hizi ujue. Kama Madrid walipigwa.
Sikia ng'ombe, sorry to my viewers.
Huyu jamaa ameshika, amekasirika bana, amekasirika.
Sio msee anasema hivyo na watu walikuwa wamekaa bila kupigwa home for the longest time.
So Atletico watashinda Barca.
Huyu jamaa underdog story.
Bana jo kwa acha nikwambie.
Napenda hivyo. It's good for the plot, lakini
Heri waeke basi.
without akipark ni hivyo.
Ni hivyo.
Wakipaki ni hivyo.
Ukijuanga Diego Simeone na Haramball. Bro, mtapakiwa mbili hapo kwa guy.
Kwa hiyo basi.
Huyu jamaa anachezanga Haramball.
Lakini hata lately inakuanga Barca na refa, so
Unacheki hiyo story ya Atletico na kushow kwa sababu naonanga unacheki wenye unasemanga oh mambo ya dark, sijui ilikuwa inaitwaje hiyo mambo ya dark football kwa nini kwa futa, like mnacheza ma tactics zingine noma noma.
dark horse, Dark Vader, Black Magic.
Diego Simeone anakuanga hivyo na ndio maana amekuwa kwa Atletico for the longest time.
Conspiracy theorist again, folks. There you have it.
Ndio mimi hapa, but ni kitu ya ukweli bro. Ni kitu Ya ukweli. Ukiangalia wewe utaona.
Like I said, this again, folks, this is a delusion that Arsenal fans have. Yeah.
Real na?
Hiyo side ingine, Real na Bayern.
Real all the way. I don't know magic watafanya, lakini lazima convert mabao na tuweke Bayern nje.
Awesome. I shouldn't even ask the other one. Sema tu.
Liverpool na PSG. Wala bado nikwambie.
Hater, nishajua. So Liverpool for the win, and I think, yeah, we can wrap it at that. No.
PSG for the win.
Yeah.
Tupatane.
Tupatane mid ka tunapatana weekendi.
Weekend.
Tupatane mazishi, oh, mazishi ya Liverpool.
Zi. Jean, mumekaa bila kucheza ama na mmesahau mnacheza weekend?
Weekend tunacheza. Tupatana.
Hata huko unajua mnacheza against nani, si ndio?
Nasikia sasa. Unataka kuniweka off nikae mimi fara, lakini
Tumekujua.
Nakujua unacheza na Leeds. Na Yeah, manze.
Leeds United.
Na Man U lazima tucheze kama sisi.
Leeds walishinda FA kwanza against West Ham.
Hiyo ni FA. Premier League.
Kwanza mie mambo ya FA mwachane na mambo ya FA kwanza.
Julifyekwa.
Zi, mi hata
Hapana, usiongee na point of makasiriko.
Oh, ndo nasema. Si expect.
Nilikuwa winner mentality out, man.
Bro.
Anyways, it's a wrap. Tunaweza malizia hapo, si ndio?
Tunaweza malizia hapo hivyo.
Hapana, Jo.
Yeah, a big shout out to our technical team.
Man.
Yeah, Stano pale, big shout out.
Hadithi for the space.
And yeah,
Hadithi for the space.
Hadithi Studios for the space.
And thank you so much, gentlemen, for
Yeah. And a big shout out to Liverpool for the PTSD, man. No.
wow.
Najenga next time.
Nimeshindwa kupata hadi manzi juu ya story ya Live, so I feel bad.
We.
Kumbukeni, like, share, subscribe, hit the notification button. Yeah, the whole shebang. Ama ni aje?
And comment.
Hapo na
Comment, sindio? Tell us what you want to see on this podcast, sindio?
man.
And yeah, let's all hope that Arsenal loses the next game. It's a wrap. Bye bye.